Nyinyi mna kila sababu ya kuhakikisha kwamba wilaya zenu zina ulinzi wa kutosha, zina usalama wa kutosha. Bila usalama hakuna maendeleo. Kwa hiyo hii iwe ni swala la kwanza katika majukumu yenu, kuhakikisha ulinzi na usalama.
Dr. Mwinyi ametoa maelezo hayo wakati alipowaapisha wakuu wa wilaya 10 za Unguja na Pemba katika hafla iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar.
Mimi Marina Joel Thomas naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Kati Unguja.
Mimi Isa Juma Ali naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkuu wa wilaya ya Mkoani Pemba.
Mimi Aboud Hassan Mwinyi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi yangu za mkuu wa wilaya Kaskazini B Unguja.
Rais Dr. Hussein Mwinyi amewataka wakuu hao wa wilaya kusikiliza migogoro mbalimbali inayowakabili wananchi pamoja na kutoa haki kwa mambo yaliyo ndani ya uwezo wao.
Moja au siku mbili katika wiki kusikiliza kero za watu, umati utakaokuwa unafurika. Kwa hiyo jitahidini sana kutengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba mnasikiliza kero za watu na mnatafuta ufumbuzi. Na wakati huo huo, wakati mnatoa ufumbuzi, hakikisheni haki inatendeka.
Katika hafla hiyo, viongozi mbalimbali walishiriki akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Hemed Suleiman Abdullah. Nao wakuu hao wa wilaya wakaeleza vipaumbele vyao mara tu baada ya kuwapa.
Tutakwenda kuwasikiliza wananchi pande zote, ili kila mmoja anayestahiki kupata haki yake basi atapata haki yake.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwangu kwamba nawajibika sasa kwenda kusimamia ipasavyo manispaa ya Magharibi B kuona kwamba wanatekeleza wajibu wao juu ya kuweka mji wetu safi kwa upande wa Magharibi B.
Tutazidi kwanza kutoa elimu, kwa sababu elimu au uelewa ni jambo la mwanzo kabisa, lakini itafika wakati kwamba tuweze kuona kwamba wilaya ya Kusini bila udhalilishaji wa inawezekana.
Zanzibar.